Nilikwambia.
Hadi karibu. Karibu rafiki yangu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Afu nimekumbuka kitu. Mbona ile siku kuja kanisani?
Ile siku nilipitia kuna mishemishe zangu huko niko kwenye sija.
Pole na mishamishi.
Asante.
Pole sana. Ile siku lilinikuta jambo mwenzio.
Jambo gani tena hilo?
Nimetoka kanisani, nimeachana na rafiki yangu. Acha nikutane na vibaka.
Wewe.
Acha tu. Wamenibeba na kuambia. Juu juu akanipeleka kwenye huo mjumba. Wanataka nifanyie kitendo kibaya, mara pa kuna mkaka akatokea akanisaidia.
We.
Yaani hata sijui huyo mkaka alitokeaje tokeaje yani. Ni kama Mungu kamleta tu. Akaja akanisaidia.
Pole.
Asante. Ila ndio hivyo nishapoa.
Haya. Mimi nimekuja kukutibu.
Ila yule mkaka kanivutia eti.
Eh? Ni nani?
Ndio hivyo ni kaka fulani tu anaishi na nilia kule ng'ambo ya reli.
Utakuja siku moja unionyeshe.
Haya sawa, usijali. Akija kumtembelea nitakuonyesha.
Vipi hujapika huko ndani?
Umechelewa, tumeweza kula sasa hivi yani.
Ah, nazidi kuwa mpya sana kipenzi. Yaani kweli kabisa.
Kweli.
Yaani kila nakuangalia, yaani nazidi kung'aa kama malaika.
Asante.
Mtoto na lips nzuri.
Unajua unapenda kunipamba eti.
Hapana, yaani mimi naongea uhalisia kabisa yani. Nikiangalia lips zako hizo, nikiangalia na macho yako. Ah, mtoto na macho mazuri. Ah. Natamani muda wote nakuangalia. Ah, kwa nini usifanye haraka basi nije kujitambulisha kwenu nikuoe?
Kweli.
Sure kabisa.
Itakuwa vizuri.
Na naamini kwamba nitakapokuoa watu watasema umenipa limbwata, maana nitakuwa sitoki ndani. Na endapo nitakapokuoa nahitaji unizalie mapacha.
Ah.
Hey, na pacha moja afanane na mimi, huyo wa kiume, ila wa kike akachukua sura yako.
Kwani
Wewe ni mrembo sana. You are so beautiful.
haya, asante.
Sasa
Maana nishakuzoea na masifa yako.
bado tu kitu kimoja, nataka nisikie sauti yako.
Jamani, sina ongea.
Ah, sawa, lakini uliniambia unapenda kuimba, sio?
Kuimba siwezi.
Ah, nitakufundisha. Sasa naomba nikufundishe wimbo mmoja mzuri sana ambao huwa naupenda sana, hasa napokuwa nakumbuka.
Sawa.
Ah, nifanye. Wow. Ting, ting. Malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, nifanyeje kijana mwenzio, nashindwa na mali sina, hey, ningekuoa malaika. Tunaimba wote sawa? Tuanze sawa? Usikie sauti yako inavyo, zile tune zile za kugonga zile. 1, 2, 3.
Malaika, nakupenda
Malaika, nakupenda malaika, malaika, Nakupenda malaika.
malaika,
Rudishie njiani sasa. Ah, unaweza bwana, jitahidi. Nitakufundisha mpaka ujue wimbo. Maana kipindi ambapo unakuwa haupo na mimi, napenda sana mimi nakukumbuka kwa sababu wewe ni malaika wangu. Yeah.
Sasa kitu gani kilichokutokea? Au umelogwa? Au ulichukua mke wa mtu? Na kama ulichukua mke wa mtu, sema tumpate mume wake akutatulie matatizo yako.
Kiukweli mimi sijachukua mke wa mtu na wala sijawahi kufanya kitu kama hicho na siwezi kufanya kitu kama hicho, yaani ni vigumu sana. Kwa hiyo nashindwa kuelewa ni changamoto gani iliyonikuta hapa katikati, sijui tu imekuwaje. Ni hivyo tu.
Kwa hiyo mtu atakuloga tu bila tatizo lolote au bila kufanya kitu chochote. Sema kama ulichukua mke wa mtu, twende tukamuombe msamaha mume wake.
Ukweli ndo kama huo, mimi siwezi kusema ukweli mwingine ambao siuelewi. Kwa hiyo mambo ndo kama unavyo.
Njoo, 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 kimbia, njoo, njoo, rudi, rudi. Kaa. Kaa hapo. Unakimbia ili uende wapi? Nisikilize vizuri. Ili niweze kukurudishia vitu vyako, unatakiwa uongee kila kitu mbele ya mke wako, halafu ng'ombe msamaha. Tumeelewana?
Kwa kitu gani nilichofanya brother? Maana sielewi. Nitaombaje msamaha sijui shida ni nini.
Unajitoa ufahamu, unajisaulisha.
Mimi sielewi.
Sasa kama unafanya jeuri, mimi naondoka na sitokurudishia tena huo upuuzi wako.
Hapana brother, usiende. Mimi ninamdhani nitamwambia ukweli.
Haya, ongea ukweli.
Sawa.
Piga magoti, muombe msamaha.
Sawa, haina shida. Iko hivi mke wangu, nataka nikwambie ukweli wote leo. Kuna marafiki zangu tunapita sehemu moja huku, wakambita binti mmoja pale, kwa wafanyaje? Kwa tunataka fanyaje kumbaka pale, ndo katokea ubana. Ndo kama nifanyie hicho kitu, yani ukweli ndo kama huo unavyokuambia.
Ha, mume wangu, mmetaka kubaka. Mmetaka kubaka au mlibaka kweli? Kwangu umekosa nini wewe mwanaume wewe? Umekosa nini? Mpaka unapata unaanza kubaka. Mama unapenda kunizalilisha wewe baba wewe.
Sijakosa kitu chochote, sema ni shetani tu kidogo alinipitia.
Shetani kupitia kwenye kubaka.
Ndo hivyo mwenyewe hata sielewi ni nini kilichonipitia.
Uelewi nini wakati ulikuwa na baka? Uelewi nini hapa? Shetani anapitiaga kwenye kubaka.
Sijui tu. Blaza, mimi nadhani nishasema ukweli wangu ndo kama hivyo.
Mimi kukusamehe kwangu ni mpaka atakapokusamehe huyo mke wako. Naomba uniambie, baada ya kusikia upuuzi wake, umemsamehe hujamsamehe?
Mimi nishamsamehe.
Aha, kumbe bado unampenda.
Eh.
Sawa, shikaneni mikono ili nione kiasi gani mnavyopendana na kiasi gani mmesameheana. Mkumbatie mkeo.
Nishakusamehe mume wangu.
Nashukuru kwa hilo.
Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kufanya huo upumbavu. Umenisikia?
Sawa blaza, mimi nimekuelewa.
Na siku kirudia nitaondoka nazo jumla na kurudishia sasa. Unaweza ukaangalia. Nimekurudishia?
Kweli ipo.
Ipo salama kabisa.
Eh, mume wangu imerudi.
Kweli mke wangu ndio hiyo.
Asante.
Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho, sio ukarudia tena hiyo tabia. Umenielewa?
Nimekuelewa blaza, haina shida.
Na kama ukirudia sitokuja kurudishia kamwe, utaitwa Mwajuma.
Sawa blaza, haina noma.
Sawa, baki na ndoa njema.
Asante. Ah, tashukuru.
Nashukuru blaza.
Mume wangu usirudie.
Sawa, mimi nakwambia nitabadilika.
Na ubadilike kweli, sio ubadilike jina.
Mbona
Yatakutokea zaidi hata ya hilo.
haina shida, nadhani kujirekebisha mambo yatakaa sawa.
Haya, mimi nimekusamehe.
Nashukuru pia.
Sasa umependeza baby.
Asante.
Yaani kila siku ni mpya tu. Umetokea wapi?
Kanisani.
Kumbe nawe huu unakuja mazingira haya.
Eh.
Mbona hujawahi kuniambia?
Si jamani, nakuja kusali huko.
Kwa ina maana nawe huu unakuja kanisani?
Ndo kanisa ninaosalia jamani.
Hamna shida. Lakini nilikuwa nimekumisi sana eti.
Una shida gani?
Usinisogelee.
Hebu nisikilize. Una shida gani?
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Sogea kwanza, sogea, sogea, sogea.
Sasa
Nisikilize. Hicho kitabu hicho. Ukiwa na mimi sitaki kuona na hicho kitabu.
hebu nisikilize.
Usisogelee, hapana, hapana. Ishia hapo hapo.
Una shida gani?
Nimekwambia hivi, yani kama unanipenda, sihitaji nikuone na hicho kitabu. Unaelewana?
Sasa baby, kitabu cha Mungu. Kina shida gani sasa?
Nisikilize vizuri. Nisikuone tena na hicho kitabu. Naomba usinisogelee. Tutaongea siku nyingine, sawa?
Baby, subiri.
Usinisogelee, ishia hapo hapo.
Hey.
Ehe, bibi wewe msoma vitabu, msoma Biblia. Kule vinajipika.
Hapana dada.
Ina maana sisi leo tunakula Biblia, si ndio?
Hapana.
Vile ulivyovitenga kule. Sasa nisikilize, natoka. Utajua wewe mwenyewe vya kuungua siri. Sijui umenielewa? Utajua mwenyewe utakachofanya. Kana kitabu lako hivyo hivyo, mimi ndo naenda sasa.
Wewe ndio utakayetimiza azima yangu ya kutoa imani ya huyu binti. Kazi imeisha.
Hatupikiwi, hatufanyi, kila saa ni kusoma, ni kusoma, ni kusoma. Sasa nitamnyoosha na hata haipati ng'o, labda sio mimi.
Niacha hapa wapi? Ina maana wezi wanaiba mpaka Biblia jamani. Mungu wangu, Biblia yangu. Ila kuna Biblia kule dukani. Tutaenda kuchukua hata hiyo. Ila wezi wa mtaa huu.
Sasa shwari, uko poa? Poa. Nakuona kijana yani.
Nipo.
Eh bwana, sasa kijana naomba kidogo nisikilize.
Ndio.
Yaani unajua sogea karibu. Tata yangu nimeangalia vijana wote nimeona una akili. Sasa njoo tuongee mchongo. Unasikia? Yaani mimi na nataka nikupe.
Leta madini hayo.
Ah, mimi na mchongo kwa sababu nimeona nisitafute kijana mwingine wote mjinga mjinga, nikutafutie mwenye akili. Sawa? Hapo kati hapo kuna duka la urembo. Nadhani unalifahamu. Sasa kijana pale huwa kuna kabinti kana uzauza mara moja moja sana. Sasa kale kabinti mimi na mchongo nako ila kanazingua kwa sababu kanajifanya kana dili sana.
Mchungaji, mimi nimekuja hapa.
Ndio.
Nina shida moja. Nimekuja hapa kujua taratibu, yani mtu akimpata mchumba huwa anamtambulishaje kanisani?
Kwa hiyo unachokutaka, nataka ile Bible tu. Basi, yani hilo tu.
Bible tu.
Yaani fanya mchakato hiyo Bible ifike mkononi mwako.
Mchongo na komesha.
Yaani umeisha.
Yaani hapo shida ni maokoto tu. Shida ni
Shilingi ngapi unahitaji?
Yaani hapo si Bible tu.
Ni Bible tu, hamna kingine. Yaani wewe chukua Biblia na kupotea basi.
Wewe leta tu maganda hayo. Mimi hapo kwa sababu nikaenda kumchukua na mshikaji wangu pale jembe la nguvu.
Umeshampata mchumba?
Hapana, bado sijampata.
Bado hujampata?
Ndio.
Ah. Hapo inabidi awe anasali. Alafu cha pili inatakiwa anajua na taratibu za kanisani.
Hapo kwa sababu ni kazi ya chapo, si Bible tu.
Bible tu.
Basi mimi nige tu hata 20 tu hapo.
Kijana haina shida, mimi hizo kwangu mimi sio shida sana. Hii hapa kama mtaifanikisha nitaongeza nyingine.
Hapa umetisha. Mimi nakuhakikishia kazi yako mpaka hapo, ondoa shaka.
Au sio? Naomba isichukue muda mrefu sana.
Umeshamaliza.
Nakuaminia kijana wangu.
Ondoa shaka, hilo limeisha.
Naamini huwezi kaniangusha.
Siwezi kukuangusha hata siku hii.
Sawa, haina noma.
Haina noma.
Lakini kumbuka hiyo siri.
Ondoa shaka.
Nakuamini sana.
Sawa. Wewe inawezekana tulishampata lakini unanificha.
Hamna mchungaji bado.
Kweli?
Ndio.
Basi sawa. Karibu.
Asante. Haya, mimi nikuache.
Basi sawa, lakini kama umeshampata au unasema?
Hamna, nikimpata nitakwambia.
Basi sawa, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Rudishie nyumba yangu. Rudishie nyumba yangu. Rudisha nyumba. Rudisha nyumba. Rudisha nyumba. Rudisha nyumba.
Vipi tajiri? Aje, shida nini mzee? Shida nini jamaa? Shida nini? Tulia, tulia, tulia. Tulia, usifanye hivyo. Tulia, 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 tulia. Shida nini? Shida nini mkuu? Eh? Shida nini? Tajiri, shida nini? Tajiri, tulia, tulia, tulia. Ndio hujazoeleka hivi. Shida nini? Tulia, tulia, tulia. Tulia tajiri, tulia, tulia, tulia tu.
Ilikuwa shida imekuwa nini tajiri? Shida nini? Eh? Shida ipo nini hapa? Eh? Tulia tajiri, tulia, tulia. Jitulize, shida nini? Shida nini?
Umefikaje hapa?
Mimi nimekufika hapa nakuta tu kuna mazongizongi sijui na madude gani kwenye kichwa.
Wewe nani?
Mimi nikushukuru sana kwa kuweza kuitikia wito kwa mara nyingine tena. Hii inaonyesha kiasi gani ambavyo unanipenda. Na mimi nipende kuahidi kwamba kwa jinsi ambavyo umeonyesha kiasi gani unavyonipenda, na mimi nakuthamini sana upendo wako.
Tajiri, umenisahau tajiri.
Wewe nani? Umefikaje hapa?
Umenisahau tajiri. Mimi nimefika hapa nimekuta unagaagaa tu hapa chini kwenye sakafu tajiri.
Mimi nakaa wakati nimekaa hapa kwenye kiti saizi hapa.
Ah, tajiri, nimekuta unagaagaa sijui na mazungumzo gani, mimi ndo nikukunua nikakuweka hapa juu tajiri. Unijui mimi leo?
Kweli.
Kweli kabisa. Kuna hadithi moja ni maarufu sana duniani ya watu wawili walikuwa wanapendana sana. Wanaitwa Romeo and Juliet. Nadhani hayo mapenzi yao yamerudi kwetu. Mimi ndo nitakuwa naitwa Romeo na wewe utakuwa unaitwa nani?
Juliet.
Juliet, yes. Kwa kweli nakupenda sana baby. Uliniambia hivi nyumbani unaishi na nani?
Naishi na kaka yangu pamoja na dadangu.
Umefikaje hapa?
Mimi nimekuja hapa nimekukuta hapa unahangaika hapa. Nimekukuta unahangaika.
Umumu mimi. Nashukuru sana hizi.
Ah, si pole si.
Yaani wala sielewi lolote.
Shida inakuwa nini si?
Amna, yani sijui kabisa.
Ah, si tajiri.
Yaani sijui.
Aya. Pole sana tajiri.
Nashukuru sana.
Ah, asante asante.
Ubarikiwe sana.
Ase pole sana si.
Da.
Pole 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 pole.
Asante sana.
Ah, mimi nikupe pole si.
Yaani kama unaniambia yani unanieleza kwamba umekuta na garagara wakati nimekaa kabisa hapa peke yangu. Kiukweli yani rafiki yangu wala sielewi kabisa. Duniani kweli kuna muujiza. Kifupi tu umeniokoa, nashukuru sana.
Ah, kweli ni miujiza. Maana yake nikuta unagaragara hapa chini. Yaani haueleweki tajiri.
Oh, kakako na dadako. Na huyo kakako bado hajaoa?
Kuna mwanamke alikuwa anaishi naye pale nyumbani. Sema kuna siku aliondoka asubuhi. Basi alipoondoka sijamuona tena mpaka hivi.
Huyo mwanamke alikuwa ni mke wake kweli au alikuwa labda kama wahala wa siku moja na kuondoka?
Alikuwa ni kama mke wake, maana alikuwa anaishi pale pale.
Pole tajiri, jitulize, jitulize, yani mambo ya dunia, jitulize.
Taka sawa lakini barikiwe mdogo wangu.
Utakaa sawa, jitulize.
Haya, karibu sana.
Ah, sawa. Ah, sasa poa basi ubaki salama.
Haya sasa.
Utulizane tajiri.
Mdogo wangu sina cha kukulipa lakini barikiwe.
Ah, haina shida, wewe ni tajiri.
Endelea kuwa na moyo huo.
Ah, sawa tajiri.
Siku nyingine tajua jinsi gani ya kujali kwa sababu umeniokoa.
Haina shida.
Asante sana.
Ah, utulizane sasa.
Haya, tupo sana.
Ah, basi ubaki salama.
Na huyo kakako anaitwa nani?
Kaka anaitwa Devi.
Devi. Lazima ufe.
Devi.
Hamna kitu baby. Nilikuwa natafakari tu kwamba natamani sana kumuona kaka yako.
Sawa, usijali.
Kweli? Basi napenda sana, kama sio leo au kesho, basi twende ukanitambulishe. Napenda sana.
Nakupenda pia.
Sasa mimi nadhani tuondoke. Maana tumekaa hapa muda mrefu sana. Au sio kipenzi?
Sawa.
Twende nikakununulia hata soda basi baby.
Kumbe upo hapa.
Bwana, niko mazingira haya bwana, vipi?
Sasa umekaa unanizungusha sijui wapi wapi, kumbe tupo kwa Mama Eliza hapa.
Sikilize kijana, mimi najua wewe hapa mjini ni Alwata na huu mji mdogo sana. Usingepotea.
Ah, sasa shida umezungusha sana, ungesema tu nipo kwa Mama Eliza. Ah, chapu.
Ehe, leti habari, kazi vipi?
Ah, si ndio mchongo hii hapa na ndio hii.
Hem sogea kwanza kidogo hapo. Maana mimi vitu kama hivyo huwa sinaga mpango navyo yani, na allergy navyo. Kwa hiyo bwana, hii kazi umeifanya peke yako?
Ah, unanifurahisha sana. Yaani michongo kama hizi kwa mtu kama mimi hawezi kuchukua siku. Mzigo hili hapa nimepiga tu.
Kwa ndio kusema kazi umeimaliza peke yako?
Hamna si fika nikamchukua, sikwambia naye mwanangu pale.
Aha, yeye umemwacha huko.
Ah, nimemachana naye huko kwa mimi baada ya kuchezesha nikamkata pale. Alafu mimi nikapita hivi ili nije nikuhakikishie kama nimeshamaliza kazi.
Sasa mwanangu mimi kwa sababu nilikuahidi nikasema ukimaliza kazi nitakuongezea mchakato mwingine. Na kazi umeifanya kwa weledi, hii hapa pesa. Usinisogelee mwanangu, chukua hiyo mwanangu.
I say haina noma I say.
Mimi bwana, mimi na hivyo vitu hatufatani kabisa yani.
I say
Sasa hicho kitu hicho Katafute mahali pa kukiweka. Yaani usikirudishe dukani, tafuta tu mtoto mgawie yani kwa sababu mimi sina mpango nacho wala nini, au sio?
Hilo ndoa shaka limeisha.
Basi ila noma mwanangu. Oya haya mbali mwanangu.
Poa poa kwenye hela. Haina noma, kwenye hela hakuna kinachoshindikana.
Ah, ndio maana nikakuchagua wewe.
Wewe ondoa shaka, hilo limeisha.
Haya poa, haina noma, tutaendelea kuwasiliana.
Poa, ukipata michongo mingine kama hizi unatushtua tena.
Mimi nakubali yani hakuna mchongo utakao kupita, wewe mwamba.
Haina noma.
Au sio?
Poa poa, mishe kama hizi. Eti libeba tu na I say. Haina noma tajiri.
Nakubali sana mwamba.
Poa poa. Haina noma.
Odi.
Tuko mdogo wangu. Ah, jambo.
Kaka.
Na
Kuna Biblia niliweka hapo.
Biblia.
Eh.
Hata vile kulikuwa na Biblia kwenye mazingira haya.
Ndiyo niliweka hapo. Mbona sielewi?
Ndio mimi naangalia angalia hapa maana unaponiambia Biblia hapo sielewi na sijui inaweza kuwa iko wapi labda. Lakini hamna shida. Maana tunatazama wote hatuioni hapa Biblia. Kumbe sasa nachokifikiria labda sina uhakika. Itakuwa ni huyu kijana mfanyakazi wangu wakati anafanya usafi huu, labda alikusanya katika kutoa vile vitu ambavyo havistahili humu, takataka na mambo mengine, labda atakuwa ameiweka sehemu au vinginevyo labda anaweza kuwa ameitupa. Sio unajua vijana hawajui maana, hawajui maana ya hiyo Biblia wengine. Sio kwamba wewe unavyofahamu Biblia, mimi mwenyewe sifahamu kazi ile Biblia. Kumbe sasa labda kama atakuwa alikusanya akaiweka pengine kwa kuhifadhi, itakuwa ni vizuri, na kama labda itakuwa imepotea, labda alikusanya akajua labda ni takataka akaenda kutupa, chanayo hiyo kitu gani kwa tanua nyingine. Usijali eh? Ndugu wangu. Sasa wewe muda wote tu yani ina maana nikajua unaniambia kitu kingine, kumbe Biblia. Wewe na Biblia kusali sali kwako huko haina shida. Tupo sasa tukae. Au unaondoka?
Naondoka sasa hivi.
Unaenda sasa hivi. Sawa, nimemaliza kuhusu Biblia wewe. Yaani changamka, fly mdogo wangu eh. Fly, usijali. Usijali, kuwa na amani. Haya kwa tupo. Salimia sister. Haya. Halo. Nije mara moja. Kuna usalama? Sawa sawa, nakuja. Nipe kama dakika 10 tu, nitakuwa nishafika hapo. Tuko pamoja. Haya sasa. Sasa hapa nifanyaje? Ngoja nimuite sister mara moja. Aweze kunishikilia mara moja hapa kwa muda. Eh, dada. Njoo mara moja hapa dukani mara moja. Hata kama una kazi, nipe hata dakika 15 za kuja kunishikisha hapa. Kuna sehemu ya wito nimeitwa mara moja. Hapana, sipotezi muda. Kuna sehemu nimehitajika mara moja. Njoo nisikie nishikie mara moja. Eh, funguo si unazo? Utakuta nimerudisha ila sijafunga. Haya sawa sawa. Haya, nakutegemea dada yangu, hai basi. Haya.
Dada.
Karibu kaka.
Asante, shikamoo.
Mambo kwema kaka.
Mama, ile perfume ya shilingi ngapi ile?
Karibu. Iko wapi?
Ile pale ile ya kwanza ile.
Ao.
Eh, hiyo hiyo.
10,000 kaka.
Ah. Asante dada.
Kaka, mbona yani kama una sita sita sema hata kama una pungufu si unaongea jamani, si biashara hii.
Naenda huko afu narudi.
Ah, kaka. Yaani wewe kijana mzuri kwani ushinde 10,000 kununua jamani?
Eh. Ndio maana nimeuliza kwa hapo napita, nitarudi takuunga tu dada yangu.
Haya, utanikuta mimi.
Haya poa.
Haya, poa kaka.
Haya, asante.
Haya, karibu. Haya. Sana.
Dada, mambo vipi hapo?
Safi, karibuni.
Asante.
Sema, karibuni kaka.
Ndio.
Nzuri tu, karibuni. Niwasaidie nini kaka? Perfume gani? Ah, okay. Kuna hii hapa, kuna hii hapa. Hey. Hapa moja shilingi 15,000. Hapa yani hii ukanda huu wote ni 15,000 15, sawa?
Dada, hii shanga shilingi ngapi?
Hizi hapa ndio 10,000 10,000 mpaka hapa. Labda mmependa ipi kati ya hizi?
Mimi nadhani hata usio na mashaka kwa sababu tayari tumeshafikiana. Mimi nadhani kama tunaweza tunaelekea kushindana kwenye bei ya shilingi 6,000.
Ah, mna kaka, tushindani jamani, situongee tu, hii ni biashara.
Mimi nafahamu ni biashara, lakini mimi mwenyewe naangalia uwezo wa mfuko wangu, kwa sababu kila kitu kinatakiwa kiende na uwezo wa mfuko. Sasa nadhani kwa shilingi 6,000 wewe mwenyewe nakubana.
Mimi 6,000 inanibana mbali sababu 6,000 ndio bei ninayoinunulia.
Sema sister nini? Huyu hapa muda anacheki cheki hapa mazingira nizingatie. Hii shilingi ngapi hapa tunaondoka?
Hiki 10,000.
10,000 eh.
Sema tu mdada.
Sasa jamani, kweli huo mguu na mguu vinaendana. Wewe muulize anavaa namba ngapi, afu mimi nini nikufanyie mazingira.
Ai. Sawa sawa. Mzingatie hapa.
Ngoja nimzingatie kwanza huyu, maana mteja mfalme. Ngoja tuchekechane chekechane hapa.
Sasa sikiliza dada yangu, mimi nadhani hili halina tatizo.
Dada, shilingi ngapi hizi? Shanga.
Ah, hizo 1,000 kaka.
Eh.
Vipi? Nije nikufungulie?
Mpeke demu wangu. Eh.
Basi ngoja nimalizane na hao alafu nije hapa. Utasubira kidogo kaka. Hapo sasa vipi?
Perfume hapo perfume.
Hebu tuende kwenye mazungumzo dada yangu.
Haina shida.
Hiyo
Hii hapa 10,000 kaka.
10. Tatizo. Hebu wacha mimi nikajipange.
Basi hata 8,000 hauna.
Hapana, nice. Mimi wacha nikajipange tu, nadhani mpaka kufika jioni nitakuwa tayari.
Basi haina shida.
Hiyo hata usiwasi.
Yaani uwe na amani kakaangu.
Sema dada yangu umeupiga mwingi.
Eti?
Duka liko vizuri sana, si unajua?
Ni kweli umejipanga.
Jamani karibuni.
Si unajua hivi.
Yani nini bring bring nini?
Umetisha sana.
Haya bwana.
Ah, ngoja sisi tujichenge.
Basi haina noma dada.
Poa, mida basi.
Tukazingatie mazingira huko.
Haya poa.
Hakika si unajua. Kata. Muda tumelitoa mbali hilo unajua.
Tunakata wanangu hapa hapa wote.
Ay, kazi kwa wateja.
Ukipata wateja 10 kama hao unaweza ukachizi. Maana kila huyu anauliza pata kununua, wanunue. Wamenisemesha tu jamani. Mwisho hata chai niliotoka nyumbani nimekunywa itaisha.
Tulia mwanangu.
Babu tunakata.
Maskudo taratibu.
Kuteseka tumeteseka babu.
Tulia mwanangu, sasa tulia.
Unaelewa.
Oya.
Poa.
Punguza mdomo utakuzingua.
Poa sana naelewa babu. Kata.
Mwanangu shika meshi kwanza.
Nampelekea demu wangu.
Mafuta si unajua.
Haraki losheni Oh, haina shida mwanangu.
Uwe mweupe.
Utaratibu huu. Kaka tafute tu mtu serious. Yaani mtu mmoja anauliza kitu mara 7 mara 8, unamuelekeza lakini haelewi kabisa. Aya.
Shika blai.
Oya tugawe.
Shika hivi.
Hii haraki.
Mwanangu naishi naye. Ngapi blaza tunaondoka?
Unakupa 500 hapo.
Kwanza ni hifadhi kwa hapo.
Hapo umecheza.
Kwa mwanangu utajijaje hivi mwanangu?
Sema mwanangu una kitu utaonekana kama vile mchumba, utaonekana kama mchumba. Wewe turudishe mwanangu.
Unajua weka kama ndo tambo mwanangu.
250.
Babu weka zote.
Hii alafu unajua hichi. Kwa mwanangu kimenimodoa sana.
Poa mwanangu.
Hapo tunapitisha hapo kati tu hivi.
Mazingira yenyewe jamu.
Hapa mimi sijatoa hata kidogo. Kama na vitu vingine nilivyoweka sivyo. Na mimi nataka nimeibiwa. Kaka, njoo mara moja, kuna shida kidogo.
Mara mdogo wote anataka tushikie.
Sasa hii chuma hii mimi naondoka nayo. Au unasemaje? Tunaenda kumaliza kila kitu kila kitu.
mwanangu, lakini umekupa
Uhakika maskudo lazima tuzingatiane maskudo baba Uhakika tunachemba huku huku.
Sasa hivi kakaangu.
Daenjo vipi?
Kaka, kuna shida kidogo, nilikuwa naomba tuzungumze kwanza.
Maana wito wako umenichanganya sana. Ni shida gani?
Vipi huyu mwanangu?
Rudisheni hivyo vitu mlivyoviiba.
Gani hapa babu?
Narudia tena. Rudisheni hivyo vitu mlivyoviiba. Nimesema rudisheni hivyo vitu.
Kaka, nimeibiwa kaka. Nimeibiwa kaka. Nimeibiwa pesa. Nimeibiwa.
Shut up! Una akili kabisa wewe? Ulikuwa wapi mchana umeibiwa, ulikuwa wapi?
Kaka, nilikuwa na wateja kule nawaelekeza, wamekuwa wameomba kuulizia.
Narudia tena. Ulipoibiwa ulikuwa wapi?
Kaka, nilikuwa kule na wateja na wapa bei za vipodozi.
Nisikize kwa makini dada. Hujui pesa zangu nimezipata kwa mbinu gani? Nimewahadisia kama familia yangu, nimebadilika mazingira. Hamjui ni aibu gani, dhoruba gani zimenipata katika utafutaji wangu huko. Unataka mambo kipumbavu. Sasa nisikilize. Ninatoka mara moja, nikirudi nikute pesa, nikute bidhaa zangu zimerudi haraka sana. Vinginevyo na wewe ndugu, basi umemaliza haraka sana. Bafu. Shut. Unaibiwa mchana kote ulikuwa wapi wewe? Ulikuwa wapi mchana wote wewe? Una akili kabisa wewe? Mchana wote ulikuwa wapi unaibiwa muda wote wewe? Hivi una akili kabisa wewe? Eti nimeibiwa, nimeibiwa.
Rudisheni hivyo vitu.
Kaka, mimi navitoa wapi? Eh? Mimi nakwambia kaka nimeibiwa, sio kama nimefanya makusudi kaka. Eh? Shida yako kaka, unajua mimi nimefanya makusudi. Sijafanya
Huwezi kuniambia kuelewa, una akili kabisa wewe, una akili. Na kwenda nikirudi vitu vyangu nivikuta haraka sana. Pumbavu. Mimi nimeibiwa kizembe mchana unaibiwa kutafuta vitu umekaa hivi unaibiwa mchana kama una akili kabisa wewe. Una akili. Sema nikirudi nikute vitu vyangu haraka sana.
Shika. Haya. Dada. Tulia, tulia. Chini, chini. Ingia pale. Ingia. Chini. Shenzi. Dada, si ndo hapo? Si ndo hapo chukua vitu vyako?
Ndio wamekuja kwa wanaulizia.
Ah, rudisha. Rudisha mpe. Angalia kama vimo. Hakiki kama vimo.
Haina haja kusha. Yaani wewe chukua lote.
Tulia wewe pumbavu wewe. Angalia viko salama.
Ndio vyenyewe. Ndio hivi hivi kaka, ndio hivi hivi.
Viko vizuri. Haya.
Dada tusamee sana. Tusamee.
Piga magoti muombe msamaha. Pumbavu.
Tusamee, tusamee.
Beba, beba. Sasa.
Chukua na begi lote mali yako.
Dada, si vimetimia kabisa.
Wewe chukua begi.
Ni vyenyewe kabisa.
Sasa msikilizeni wapumbavu.
Naam.
Kuanzia leo wizi mwanzo na najua mnajua nilichowafanyia.
Mwisho. Ndio kaka.
Mkirudia tena nitawafanyia mabila.
Hatuwezi kurejea, hatuwezi.
Toka, toka. Toka. Ole wenu mrudi tena. Babu. Vijana wadogo kazi kuiba tu, hamfanyi kazi. Ah, dada pole sana. Tuliza pressure dada, pole.
Asante kaka, nakushukuru sana.
Vipo salama kabisa, hamna tabu yoyote.
Yaani nakushukuru sana. Yaani sijui leo mimi ningesema nini. Yaani sijui mimi ningemweleza nini hadi akanielewa. Yaani sijui. Yaani nakushukuru tu, yaani nakushukuru sana sana sana.
Ah, wala usijali.
Yaani sina cha kukulipa bali Mungu peke yake ndiye atakulipa.
Wala usijali dadangu, maisha ni kusaidiana. Siku nyingine, yani vijana kama hawa wana bahati kuwa wanaenda kulala kituoni.
Nakushukuru kaka. Yaani hata sijui nisemeje.
Sawa, lakini siku nyingine dadangu, naomba uwe makini, ili umeshaharibika. Sawa dada, mimi ngoja nikuache.
Aya kakangu, mimi nashukuru kaka.
Ila siku nyingine uwe makini sana, huu mji umeshaharibika.
Aya kaka, nashukuru.
Sasa mazingira umeonaje?
Ni mazuri.
Kweli? I see. Ah, haya mazingira mimi ndio huwa napenda sana kuja maeneo kama haya kwa ajili ya kupata upepo mwanana na kuweza kupunguza mawazo pale ambapo nakuwa akili yangu haijakaa vizuri. Ah, unajua binadamu tunasumbuliwa na mambo mengi sana yanayotuchosha mwili na akili. Kwa hiyo tunahitaji kupata muda wa kupumzika na kupata hewa safi sana, hususani kama mazingira haya. Sasa
Ndio.
naona kama jua linakuchoma hivi. Hebu jaribu kuvaa basi. Wow, umependeza. Ah, umekuwa kama malkia wa bahari.
Asante.
Ah, kwa kweli kwa maeneo haya na jinsi ulivyo mzuri, yani anakupendeza sana.
Samahani kaka kama nitakuwa nimekufananisha.
Umenifananisha?
Kaka, si ndio wewe uliokuja kunisaidia dukani kuna siku moja baada ya vijana kunitapeli?
Ilikuwa ni wapi?
Dukani, kwenye duka la vipodozi.
Oh. Haujakosea. Ni mimi.
Basi kumbe macho yangu yako sahihi kabisa. Sasa kaka, hapo unafanya nini?
Ah, dada yangu hapa nimekaa. Ni story ndefu sana. Ah, kama hauna haraka na utojali, unaweza ukasogea tukapiga story. Kwanza kabla ya yote, ni vyema tukafahamiana kwanza.
Haina shida.
Kwa jina mimi naitwa Rijun. Sijui mwenzangu naitwa nani. Maana nilikuwa naishi huko mjini. Hapa ni kama na miezi kama 6 hivi.
Ah, okay.
Yeah.
Basi sawa, kwa majina naitwa Rehema, mimi mwenyeji wa humu humu, mzaliwa wa hapa na nimekulia hapa.
Humu kijijini. Oh. Kumbe hapa hiki kijiji wewe ni mwenyeji sana.
Mimi ni mwenyeji sana.
Oh. Rehema, kwanza una jina zuri sana kama ulivyo wewe mwenyewe. Hongera sana.
Asante bwana, asante.
Kwa kweli Mungu hakukosea sana kukuumba. Na pia aliyekupa jina naona aliona mbali.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu wewe ni mzuri sana kama ilivyo jina lako.
Hamna, kawaida tu. Wakitu wazuri unaweza kanitoa mimi.
Kwa kweli hiki kijiji tangu nimezunguka, nimeona wasichana wengi sana kwa hii kipindi ambacho nimekuwepo hapa. Lakini wewe ni mzuri.
Haya bwana, wewe wasema.
Sasa nadhani umeshangaa sana kunikuta katika haya mazingira.
Yaani kwanza nimeona ajabu, alafu sikutegemea kama ningekukuta hapa mtu ambaye ulinisaidia. Yaani umenitoa kwenye matatizo magumu.
Kama unavyoona haya mazingira, hii miti jinsi ilivyo, kuna upepo mzuri sana ambao huwa nikikaa unaniwaza akili yangu.
Ni kweli kabisa.
Nasumbuliwa sana changamoto kubwa sana.
Changamoto gani tena?
Nilikuwa na mpenzi wangu ambaye tulikuwa tunapendana sana.
Ikawaje?
Alitokea kidudu mtu akaingilia mapenzi yetu.
Ila inategemeana kama na wewe ulianza kumsaliti naye akaona kusaliti.
Hapana. Tena katika watu ambao unaheshimu mahusiano ya watu, mimi ni wa kwanza. Alikuja mwenzangu ambaye alinizidi kete, akaja akiwa na hela.
Hivi pesa ina nguvu kushinda mapenzi?
Kabisa kabisa. Katika dunia tuliyofikia, pesa ina nguvu sana. Maana wanasema pesa ni sabuni ya roho.
Labda, lakini mimi sijafi.
Ah, sasa dada Rehema, hapa unaishi wapi? Dada Rehema.
Mimi nakaa sio mbali na hapa, ni mtaa wa pili tu.
Ah. Unaiona hii? Baada ya kusalitiwa na mpenzi wangu, basi huyu ndo amegeuka kuwa mpenzi wangu wa pili. Sio mbaya, unaweza kumjaribu.
Mpenzi wako?
Huyu ndiye anayeniliwaza.
Sasa anakuliwaza kwa kipi sasa? Maana mimi hata sijaelewa kwanza, kwa sababu unajua kitu ambacho ukijui matumizi yake hauwezi ukakielewa.
Basi nisikilize vizuri. Malaika, nakupenda malaika.
Hebu ngoja kwanza. Ni kama nishawahi kusikia hivi. Nishawahi kusikia kwenye maredio unaimba.
Kwenye maredio
Lakini ni ila unaonekana kama muziki wa yaani
wa kitambo sana.
kitambo sana, sio wa sasa.
Basi katika huyu aliyeimba huu wimbo ni mwanamuziki mmoja maarufu sana Afrika Mashariki, lakini mimi bado unanifariji mpaka leo.
Basi sawa bwana, tusemeje sasa?
Natamani sana siku moja unipeleke nyumbani ili niweze kuwaona.
Haina shida, wewe ni mtu mwema. Kama umeweza kunisaidia pale kwenye tukio gumu, wewe ni mwema.
Kweli. Na unakaa na nani?
Niko mimi na mdogo wangu na kaka yetu.
Wow. Bana, sisi ni wanaume, inawezekana mimi na wewe kaka yako tukaja kuonana mahali. Hivi anaitwa nani?
Kaka yetu sisi.
Eh.
Sasa mbona mapema mimi nataka kujua jina la kakangu? Kwani kuna nini?
Haya basi, hamna ubaya, hamna ubaya.
Wewe utawafahamu tu.
Naamini. Oh.
Oh.
Basi sawa, Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu. Ngoja siku nitasubiri muone huyo kaka yako.
Haina shida.
Sawa, basi mimi nikushukuru sana kwa kampani yako, japo ni ya muda mfupi sana, ila nakushukuru sana.
Haina shida. So unaweza kunipa namba yako?
Oh. Hem, jaribu kuiandika.
Haya.
07 64 00 mwisho 12.
07 64 00 mwisho 12. Guarantee ya kupiga.
Masaa 24.
Maana nisije nikapiga kumbe wifi huko mkaanza mandonga mtu kazi.
Mimi simu yangu wala haipangiwi muda na wakati wa kupiga.
Basi sawa.
Ah, sawa dada Rehema.
Haya bwana.
Haya, bye, wasalimie. Haya. Naona naanza kuingia kwenye 18. Mpaka niingie kwenye familia. Nitaonyesha mimi ni nani.
Karibu sana.
Pazuri sana.
Karibu sana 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 sana.
Kakako bwana anaonekana na hela.
Na anajituma, anafanya kazi kwa bidii jamani.
Sasa nimeyapenda sana mazingira yenu.
Eti?
Kiasi kwamba natamani na mimi siku moja nikutafutie mjengo mzuri kama huu.
Eti?
Sana.
Aise, karibu sana.
Ah, asante.
Karibu. Kae mara moja hapo. Ngoja nimsemeshe mdogo wangu mara moja. Hii itakuwa ya mdogo wangu Rose. Ni yenyewe mdogo wangu.
Mdogo wako.
Karibu sana basi.
Nashukuru sana kwa kweli.
Ngoja nimsemeshe mara moja, ubaki hapo nikakufuatie kinywaji.
Sawa, haina shida.
Haya. Rose. Rose?
Be.
Rose mdogo wangu.
Abe dada.
Natoka kidogo ila hapa nje nina mgeni wangu namfuatia kinywaji mara moja. Natoka kidogo uje uongeongee naye kidogo na simu yako hii hapo umeiacha nje.
Sawa, nakuja dada.
Haya. Ngoja basi nifuatie kinywaji kidogo.
Sawa, haina shida.
Haya.
Niweka uso unaota.
Yes, ndio mimi. Asante, naona shangaa kuniona hapa.
Nashangaa kwa sababu sijawahi kukuleta hapa. Yaani umepajua umepajuaje?
Si unaona aliyenileta lakini aliyenielekeza kufika hapa dadako.
Ndio. Na mmekutana wapi yani?
Kaa tuzungumze. Kwanza nilikuwa nimekumisi sana.
Ah, ngoja nichukue kiti tuongee vizuri.
Aisee, kwa kweli nimeyapenda sana mazingira yenu. Na ndio maana kumbe ulikuwa unapendeza kwa sababu pia unakaa kwenye mazingira mazuri yanayopendeza kama wewe.
Kawaida bana.
Aisee. Na huyo kakako uko wapi?
Kaka kaenda kazini, kurudi kwake ni jioni kabisa.
Sasa nitakutana naye saa ngapi? Sikwambia nakuja ili kujitambulisha.
Tutapanga siku nitakuleta nikiwa nimewapanga kabisa.
Eti eh?
Shida nini?
Ah, ngoja ni mama, naongea na mama kidogo.
Haya, sawa.
Ah, halo. Halo.
Kama maisha tamzidi ya kwangu. Vipi?
Safi.
Mgeni yuko wapi?
Sawa.
Kazi imeisha.
Ametoka mara moja ameenda kununua simu.
Oh, okay.
Alafu dada, wewe na huyo mgeni mnafahamiana, yaani mmejuana lini?
Abe. Mbona muulize hivyo? Kwani kuna nini?
Ah, nimeuliza tu.
Kwani wewe unafahamiana naye? Mimi yule ni boyfriend wangu.
Nini?
Boyfriend wangu, kwani hujasikia? Au?
Yaani rudia vizuri, yaani kama vile sijakusikia.
Kwa hiyo siku hizi masikio yako yamepoteza nuru ya kutokusikia, si ndio? Narudia kwa herufi kubwa. Boyfriend wangu. Nirudie tena na yenyewe.
Sikia dada. Yaani yule ni mpenzi wangu, tena tuna muda. Hivi karibuni nitaka nije nimtambulishe nyumbani.
Rosie, unajua unanivuruga eh? Yaani mimi sikuelewi hata kidogo. Yaani tu sielewi kwanza unachokiongea. Hebu niambie vizuri ili nikusikie.
Sasa dada, usichokielewa hapo ni nini?
Oh, nisichokielewa mimi hapo ni kipi? Mimi nilivyokuambia ni boyfriend wangu, ambacho hujakielewa ni kipi?
Ndio hivyo nishakwambia. Ukweli ndio huo dadangu.
Unajua Rosie, kuna vitu vingine sio vya mzaha mzaha hata kidogo. Sio unanielewa?
Unajua dada, usinichanganye.
Mimi wewe. Hebu nyoka kabisa hivi mimi nielewe. Maana mimi sikuelewi, naona kama vile unanivuruga kichwa changu. Eh? Naona kama unanipandishia wazimu vile.
Mimi mwenyewe ulivyoniambia nikasikuelewi.
Unielewi?
Eh.
Unielewi si ndio?
We. Mna akili nyie?
Ngoja nimnyooshe.
Mna akili nyie?
Ngoja nimnyooshe. Yaani unadhani mimi nakuogopa?
Nadhani sasa kama wewe ni mtu mzima ulioko unajua.
Hana adabu hata kidogo.
Subiri kwambie kidogo, subiri kwambie. Wewe. Huyu nani yako?
Dada yangu.
Zaro gani unazoonyesha hapa? Eh?
Lakini kaka yeye ndo kaanza kunichokonoa.
Wewe chata pumbavu. Una akili kabisa. Unalingana naye wewe huyu? Unalingana naye huyu? Una akili kabisa wewe? Nisikilize na wewe dada. Nisikilize tena ninavyokuambia. Kama kuna changamoto yoyote hii ambayo amekufanyia mdogo wako, nieleze mimi kama kaka yenu. Huyu ni mtoto mdogo sana, haulingani hata kidogo. Dada unafanya mambo gani dada wewe?
Nimfanye, wewe unajua alichonifanya? Eh? Unajua alichonifanya au unafoka tu? Au uko upande naye mmoja nijue? Eh? Kwa hiyo yeye akikosea mimi siwezi kumkanya, si ndio? Sina haki mimi ya kumkanya huyo. Eh?
Nitakuja siku moja kuwachafua nyie, na hangaika kwenye shughuli zangu, natoka kupambana, nakuja hivi. Ningechelewa kufika hapa ingekuwaje sasa hizi?
Mimi najua wewe haunipendagi tu na hautokuja kunipenda. Mimi hilo nalijua. Wewe kaka ni mbaguzi.
Ndio mnagombana? Ndio mnagombana kweli?
Eh. Ndio na bado.
Wewe mnagombana mtoto?
Yaani na bado. Labda uendelee kuwepo hivi hivi utakuja kukuta nimemkamua vizuri. Tu subiri uone. Yes, anadharau. Siwezi kumkanya.
Utakuwa unasema kila siku mimi nampenda huyu, sio kama nampenda, ni kwa sababu naangalia umri wake.
Sawa, sawa.
Huwezi kugombana barabarani.
Akikosea mimi siwezi kumkanya. Au unajua yeye kanifanyaje? Au wewe uko upande naye huyo?
Wewe unasikiza maneno ya dada yako.
Nijue basi. Eh?
Isije kuonekana wewe labda wewe unakupenda kuliko yeye. Wote nyinyi ni familia yangu nyie. Una akili kabisa unafanya vitu vya kipumbavu hivi? Una akili? Nakuja kumkuta siku nyingine wewe. Hii ni mara ya mwisho. Unanisikiliza? Sogea. Chukua kiti kaa. Kaa pala kaa. Kaa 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 kaa. Wewe. Ah, nawe kaa kaa.
Nitaondoka.
Wewe unaonga. Mnalingana huyu hapa kweli? Mnalingana? Kama kuna changamoto niambie mimi kama kaka yenu. Sipendi mnazailisha. Ah, ondoka.
Lakini kaka.
Ondoka, ondoka. Toka. Mkubwa. Nenda, nenda. Mbavu mkubwa wewe. Wewe nyie.